Okay, mambo vipi guys, kwa mara nyingine tena mi naitwa Mdukuzi, all the way from Mdukuzi, na siku ya leo ninakuja direct kuwaelezea ni namna gani unaweza ukapata faida kwa kutumia YouTube. Ni njia gani tatu ambazo zinaweza zikakufaidisha wewe kwa kucreate YouTube channel. Baada ya kuanzishwa kwa website ya YouTube mwaka 2008, YouTube ikaanza kuwafanya watu wote wanao upload video zao huko waweze kunufaika, yani wasipoteze muda wao katika kujiongeza kujipatia kitu chochote, na wakaanzisha mfumo wa kuwalipa watu wao. Mfumo huu ulikuwa umeunganishwa na Google AdSense, ambapo ili upate pesa unatakiwa umetimiza vigezo na masharti madogo tu ya YouTube, kama vile kuwa na subscribers 1000 na video zako ziwe zimetazamwa walau kwa masaa 4000. Okay? YouTube inaweza kukunufaisha sana tu, hasa ukizingatia na kufuatilia vigezo na masharti yake yote. Yaani unaweza kuingiza pesa nyingi sana mpaka uheshimu mtu yeyote ambaye anaonekana afanye kazi za kukaa ofisini, kwenda shambani ama kufanya shughuli zingine, naye huyo wa YouTube ukamheshimu zaidi. Kuna njia kama tatu hivi nimekuandalia ili uweze kuearn chochote kupitia YouTube, na hivi ndivyo unaweza kupata faida ama kuingiza pesa kwa kutumia YouTube. Cha kwanza, inakusaidia kuweza kutangaza biashara yako. Yaani unaweza kutangaza biashara yako kwa kutumia YouTube. Mfano mzuri ni kwamba wewe labda una duka la vipodozi au unatoa tiba mbadala. Sasa hapo unafanyaje ili uweze kunufaika na YouTube? Iko hivi. Unatoa labda zile tiba mbadala, unajua zile almost watu wengi huwa wanahitaji kusikia matangazo nini kutoka kwa watu mbalimbali. Unaweza ukaandaa channel kwa ajili ya hiyo kutoa huduma, yani kwamba unatoa huduma fulani hivyo. Sasa mtu ukiwa pale unaweza ukawa unaelezea ugonjwa fulani, ukauelezea deep, let's say unaelezea labda kuhusu kaswende jinsi inavyowaasili vijana. Unaelezea pale ni namna gani inawasili vijana na ni namna gani wanaweza wakaepukana nayo, na vipi kwa yule mtu ambaye anakuwa yuko nayo. Hivyo unaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, namna ya kujitibu na hiyo nini na hiyo kaswende. Namna ya kujitibu unaweza kumuelezea pia kwamba kuna dawa ambazo wewe unakuwa unaziuza. Direct hapo unakuwa una earn kitu kutoka kwa customer, anakupa hela cash, na cha pili video zako si zitatazamwa kwa muda mrefu, hivyo unaweza ukapata faida kupitia nini? Kupitia YouTube. Yani chochote kitu ambacho kitakuwa kinapatikana, you go earn from what? From where? From YouTube. That's it. Na hoja ya pili ni kuuza mafunzo. Kuna watu wengi wanatoaga ushauri sijui kuhusu masuala ya ndoa, masuala mbalimbali ya kifamilia hivyo nini, kuhusu elimu nani, kuhusu labda materials fulani, kuhusu historia ya vitu fulani hivyo, na kutoa labda moja kwa moja kama hata mimi hichi ninachokifanya najua tu ninakupa mafunzo. So kama nafanya graphics sijui nini, naweza nikaandaa package nakaa na kuelezea labda jinsi ya kufanya na njia rahisi. Kwa mfano kama mtu anayefanya graphics unaweza ukanisikiliza zaidi hapa. Kwa mfano unafanya nini? Wewe unafanya graphics, unaweza ukaelezea kwamba namna ya kufanya kutengeneza logo kama ya Mdukuzi, kutengeneza logo kama ya Clouds FM, Clouds Media, Wasafi, hivyo. So mtu anajua kwamba wewe una kitu, lakini ni namna gani anakupata. Hivyo kwa kutoa ile elimu, wewe ndio utakuwa unawaelezea watu kwamba the same unauza kozi ambazo watu wanaweza wakajifunza mavitu mbalimbali kutoka kwako. Okay, the last one ni kutengeneza maudhui. Kutengeneza maudhui ni kwamba unaweza ukaandaa vitu. Hapo wengi ukimbilia kuwa updaters, watu wa vlogs, yani news. Unaweza ukaandaa maudhui kwa mfano kutoa historia, top 10 za ngoma ambazo zilipendwa zamani, top 10 ya ngoma ambazo zimetoka kwa sasa na kadhalika. Unaweza ukaandaa maudhui mbalimbali wewe tu utakako jitagetia. Hapo unaweza ukapata pesa kweli yani. Kupitia hapo sasa ni direct unapata pia unapata pesa kutoka Google AdSense na sio from where, from kwa watu wengine.
Kwa hiyo ndio hivyo. Na so hizi ni njia tatu ambazo zinaweza zikakufanikisha kwa uzuri kabisa katika kupiga pesa na kutangaza na kukuza biashara yako. Unatakiwa kuwa na baadhi ya vifaa ambavyo vitakusaidia katika kukamilisha malengo yako wewe. Hapa unahitaji kuwa na simu, yani smartphone inatakiwa walau iwe na RAM kuanzia 2GB na 16GB, ila iwe na kamera nzuri kwa ajili ya video isiyo na tatizo la mic. Hapo itakusaidia vizuri katika kazi yako. Uwe na kompyuta pia ikiwezekana. Hapa yani nakushauri uwe na kompyuta mpakato, yani laptop yenye uwezo walau wa 4GB RAM na Core i5 processor na iwe na hard disk walau kuanzia 320. Hii inamaanisha kwa laptop kwamba hata ukiwa mtaani wapi unaweza ukafanya hata kurekodi sauti ukiwa na web camera whatever utaweza kufanya wewe, lakini pia upande wa editing ya video inaweza ikakurahisishia zaidi na speed pia inayo. Kwa ndo hivyo. Lakini pia uwe na mic, namaanisha boom mic hapa. Hii ni njia nzuri ya kutumia kurekodia sauti yako, ambapo hapo utatakiwa utakuwa huru kuitumia kwenye kompyuta yako ama simu yako. Kamera ukijaliwa ukubwa zaidi katika kipato ni muhimu sana. Video zako kuzichukulia kwa kutumia kamera. Hapa video zitatoka zikiwa zina ubora sana. Japo mbadala wa kamera unaweza kutumia iPhone, Samsung. Hizi ni simu ambazo zina kamera zenye ubora wa hali ya juu. Hauhitaji kuwekeza muda kwa ajili ya YouTube, unaweza kutengeneza video 2 hadi 3 kila wiki moja na ukawa unaziweka YouTube zenyewe, ni kukuletea matunda tu. Hakuna ugumu katika kutumia YouTube. Wengi huanza kwa kupata maelekezo kama haya niliyoyatoa, kisha wasipoona pesa kwa muda wanaotaka wao wanakata tamaa. Ili kupata pesa YouTube inahitaji uwekeze muda na utafanikiwa kwa urahisi zaidi. Shukrani, naitwa Mdukuzi.